Wapenzi, habari, mambo vipi? Natumai uko safi kabisa na mimi pia niko safi. Karibu katika chaneli yako nzuri ya tiba, na leo nipo na somo nzuri sana kuhusiana na sukari, ambapo tutaangalia namna gani unavyoweza kutumia sukari katika tiba ukiachana na matumizi mbalimbali tunayotumia kuweka kwenye sukari, ikiwemo chai na kadhalika, ama vyakula mbalimbali ambavyo tunakula vinavutiwa sukari. Sasa leo nataka uachane kabisa na vyakula. Nataka uje katika tiba ambapo tutajifunza jinsi gani unavyoweza kutumia sukari kwa ajili ya kuvuta kitu chochote. Hilo ni jambo la kwanza, ikiwemo mpenzi, pesa, na kadhalika. Lakini pia utajifunza jinsi gani unavyoweza kutumia sukari kuweza kumtambua mbaya wako, yule ambaye anakufanyia wewe maovu ama anakufanyia wewe mabaya kwa kutumia sukari. Lakini jambo jingine unaloweza kufanya ni kuwa na mvuto katika sehemu yako ya kazi. Ni katika sehemu ya kazi peke yake. Kama una biashara, ni kuwa na mvuto katika sehemu ya biashara. Kama unafanya kazi za kuajiriwa, hata kama ni za ndani, unahitaji bosi wako akupende, aone kile ambacho unakifanya kina thamani, basi utafanya pia. Lakini pia kama ni ofisini, na kadhalika, yani sehemu ambayo wewe unapatia kipato chako, unahitaji kuwa na mvuto na maelewano mazuri na bosi wako. Kwa hivyo tutatumia sukari kwa hivyo vitu vitatu ambavyo nimeelekeza. Sukari yako ni sukari ya kawaida, ni sukari hii ya unga, yani sukari ya kawaida ambayo inatumika kila siku na sio sukari nyembamba, ni ile sukari guru, yani sukari ya mawe kwa lugha nyingine tena. Sasa hii sukari unaitumia kama ifuatavyo. Kwa wewe ambaye unahitaji kumuona mbaya wako anayekufanyia hasadi ama anayekufanyia mabaya, utafanya yafuatavyo. Utachukua sukari yako vijiko 5, utatia katika glasi tupu, kisha utaweka maji nusu ya glasi. Na baada ya kufanya hivyo, nadhani unasikiza vizuri kwa makini kabisa. Ukishaweka maji yako nusu glasi, utanuia ile sukari. Sukari huwa ina maono katika tiba asilia ya kuweza kutambua kitu ambacho unakihitaji. Utaniwia sukari kwamba nahitaji kumuona hasidi ama mbaya wangu anayenifuatilia. Alafu utanawa uso na kushauri pia utenge beseni ili utakaponawa uso maji yatiririke katika beseni. Utanawa uso wako, alafu pia utapakaza pia katika miguu sehemu za unyayo, alafu utarudisha yale maji katika hiyo glasi, alafu utaweka katika chini ya uvungu wako unapolala. Na utakapolala ulale chali kuangalia juu, kwa sababu umeshanawia sukari yako uso pamoja na miguu. Sasa mbaya wako ama hasidi wako hutomuona live katika macho, bali katika ndoto siku hiyo atakachokuwa anakifanya. Kama ni mtu mwenye mazoea ya kuja katika sehemu uliopo, basi utamuona katika ndoto na sura itakujia ya mtu huyo. Lakini pia jambo lingine, unaweza pia ukatumia sukari kuwa na mvuto katika eneo lako la kazi lolote. Yaani kama ni bosi basi akupende sana, lakini pia kama ni watu katika biashara wakupende sana, pia unaweza ukatumia sukari kwa namna hiyo. Namna ya kutumia sukari ili kuweza kupendwa na watu hasa katika eneo lako unalopatia kipato, haijalishi ni unapatia kipato katika eneo gani, utaisemia sukari majina ya huyo bosi wako. Lakini pia kama ni biashara yako mwenyewe binafsi, utaisemia biashara yako wewe mwenyewe binafsi. Na baada ya kufanya hivyo, utafukiza katika mkaa. Namaanisha mkaa ambao tayari umeshakolea kabisa. Fukiza sukari kwa kusema, nachoma sukari kwa ajili ya kuchoma bosi wangu, anipende, anijali, Athamini kile ninachokifanya, akione kinafaa. Lakini nachoma sukari katika biashara yangu, watu waipende, waithamini, waijali, waione ni nzuri. Kuna mtu anafanya dawa katika biashara yake, unanunua kitu chake, lakini ukifika nyumbani unajiuliza kile kitu umenunua vipi. Yaani utakapokuwa katika eneo lake la biashara utakiona ni kizuri, kinafaa, iwe ni biashara gani yoyote ile itakuwa inakuvutia. Na baada ya kuchoma hivyo, utachoma mara tatu kwa manuizi hiyo sukari yako, na utaona maajabu katika biashara. Kama ni biashara, katika bosi wako, kama ni bosi, utaweka tu sukari katika kiganja chako cha mkono wa kulia, alafu utakinuia, kama ni jina la bosi, kama ni biashara, kama ni sehemu yoyote ile ambayo unapatia kipato, uwe na mvuto, upendwe na bosi, upendwe na wateja wako hivyo. Alafu utachoma katika mkaa ama jiko ambalo limesha kuwa tayari. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kufanya kwa kutumia sukari hii hii, guys, wewe hapo ni kuwa na mvuto pia wa hali ya juu kwa kuvuta kitu chochote ikiwemo mpenzi, pesa na kadhalika. Nikisema kwenye pesa ni wewe kuweza kuvuta kitu kama mtu unahitaji ya kukopesha kiasi fulani cha pesa na unahisi hatokupa, ama ni mpenzi unayetaka umuombe pesa na unahisi hatokupa, ama unahitaji kitu chako chochote kile kikubaliwe, ama ni mpenzi umemkosea unahitaji kumuomba msamaha kwa kumvuta awe karibu na wewe. Na maana kuna kitu umekifanya kiasi kwamba unahisi huwezi kusamehewa ama kukubaliwa, lakini pia kuwa na mvuto wa hali ya juu. Cha kufanya, utachukua sukari yako hii hapa guys, lakini pia utatakiwa kuwa na udi marashi. Udi marashi ni udi ambao ni mzuri sana. Unapochoma ule udi marashi sehemu uliopo, huwa unanukia sana sana. Na unaponukia sana, wewe kwa macho yako binafsi huwezi kuona jambo lolote. Lakini unapouchoma huo udi, tayari ni udi wenye mashtaka. Yaani unapouchoma huo udi ni kwa ajili ya kusema unahitaji nini, kushtaki jambo fulani ambalo unalihitaji. Na pale utakapochoma udi huu, patakuwa na watu ama kitu ambacho kinakusikiliza kwa ajili ya kusema mambo yako ambayo unahitaji. Unapochoma tu ule udi, tayari kuna kitu kinajua kwamba hapa ninahitajika kwenda kutatua shida fulani. Kwa utakapofika hapo, utachoma udi wako, katafute udi marashi, unauzwa, unapatikana maduka yote ya asili na hata yasiyo ya asili. Ukifika chukua udi marashi, chukua na sukari yako, alafu washa jiko lako la mkaa vizuri, choma udi wako, uwe unakolea sasa. Namaanisha unapochoma udi, ule udi unakuwa ni udi wa kijiti, sio udi wa unga au udi wa punje punje. Choma udi wa kijiti, udi marashi. Udi wako ukiwa unashuka taratibu, nadhani nimesha kuona udi hata zile za mbu. Kwa wale ambaye hujawahi kuona udi marashi, upo kama udi wa kawaida ule wa mbu na uchoma kawaida. Sasa ile harufu ikitanda katika sehemu ile, sema harufu hii nzuri ya udi na sukari ilivyo tamu, nahitaji mambo yangu yawe mazuri na yawe matamu. Na mvuta fulani bini fulani, mpenzi wangu na muhitaji awe wangu. Ama navuta fulani bini fulani, nahitaji kumuomba kitu fulani. Yaani sema kile kitu ambacho unakihitaji kwa ajili ya kukivuta, kama ni pesa, mpenzi na kadhalika, unasema kile ambacho unakihitaji kupitia sukari. Na hayo ndo maajabu ya sukari. Na kama hujawahi kujaribu hili, kajaribu, utapata matokeo, utapata maono, utapata matokeo mazuri ya sukari. Sukari ni nzuri katika tiba ukiachana na matumizi mengine ya chakula. Kwa hiyo utatumia kwa njia hii na utaona maajabu mazuri. Usiache kulike sehemu ya dole gumba kama hivi, lakini pia sehemu palipoandikwa comment hapo chini, hakikisha umecomment chochote, ama una swali, ushauri, maoni, uliza utajibiwa. Kama hujaelewa pia uliza utajibiwa. Lakini pia nikukaribisha katika mafunzo yetu mazuri mengine ya tiba. Thank you.